Habari za wakati huu mtazamaji wa Dartaarifa TV, karibu katika mwendelezo wa simulizi ya ndoto yangu. Mtunzi ni mimi Victoria Mndeme na leo ni katika sehemu ya 8. Katika sehemu iliyopita tuliishia pale Vicky akiwa ameota ndoto kuhusu kunyweshwa juisi ndotoni na mtu ambaye alikuwa hamfahamu, na baadaye akaamka akiwa ni mchovu sana. Siku zilizidi kwenda na sasa Vicky alifanikiwa kumaliza masomo yake katika chuo cha sanaa Bagamoyo. Alimshukuru Mungu kwa kuweza kutimiza ndoto zake na kumpata mfadhili ambaye alimsaidia, ambaye si mwingine bali alikuwa ni dada Lilian. Ukaribu wake na dada Lilian bado uliendelea kama kawaida, lakini tangu siku ile alipolala na kuota ananyweshwa juisi ndotoni na mtu asiyemfahamu, alianza kuona utofauti kwenye maisha yake. Mara ya kwanza alikuwa ni mtu wa kuomba sana, lakini sasa hakujisikia tena kuomba, ile kiu ya kuomba ilikatika. Lakini pia alikuwa ni mtu wa kupenda kwenda kanisani mara kwa mara, lakini ghafla alikosa hamu ya kwenda kanisani na muda mwingi aliutumia akiwa nyumbani ama saa nyingine akienda katika sehemu mbalimbali kwa ajili ya kuenjoy kama maeneo ya bichi. Lakini pia kingine kibaya zaidi, Vicky alijikuta moyo wake ukianza kumchukia mvulana ambaye ni Lamek, ambaye walikuwa wakipendana sana na walikuwa na ndoto siku moja ya kuweza kufika mbali na kuanzisha familia. Lakini sasa alikuwa anajiona tena hampendi mvulana huyo wa kilokole. Basi bwana, ilikuwa ni siku moja hivi Patrick aliamua kumtafuta Vicky. Hapo ilikuwa imepita miezi mingi sana tangu pale alipomwambia kuwa anampenda. Vicky alipokea simu ya Patrick na Patrick alianza kwa kumwambia, "Hello Vicky, za siku nyingi." Vicky akamjibu, "Ni nzuri tu." Patrick akasema, "Vipi kuhusu jibu langu, maana naona upo kimya sana." Vicky akamwambia, "Hamna, nipo tu." Patrick akamwambia, "Fanya mambo yako yote, lakini jua kuwa nakupenda na naamini siku moja wewe mwenyewe ndio utakaye nitafuta na sio mimi nitakaye kutafuta tena." Maneno yale Vicky aliyasikiliza, lakini akaamua tu kumjibu kwa kifupi, akamwambia okay. Siku zilizidi kusogea na hata Lamek alianza sasa kulalamika. Alianza kumlalamikia Vicky akimwambia, "Mbona umebadilika sana? Haukuwa hivi. Haupo kama zamani ulivyokuwa. Mimi sikukuta ukiwa hivyo. Ulikuwa ni mtu mcheshi, ulikuwa ni mtu ambaye unaongea vizuri, lakini pia ulikuwa na upendo sana na mimi. Na hata kuonana na mimi siku hizi hutaki wala kwenda kanisani." Vicky hakumjibu kitu zaidi ya kumwambia nipo sawa, sina changamoto yoyote. Maneno yale yalizidi kumuumiza sana Lamek, ukizingatia ni mtu wake wa karibu sana na ni binti ambaye alikuwa akimpenda sana. Lakini alishangazwa na yale mabadiliko ya ghafla, kwani walikuwa wako pamoja, walikuwa ni watu wa kuambatana pamoja, lakini pia muda mwingi walikuwa ni watu ambao hata maombi walifanya pamoja. Lakini sasa Vicky amebadilika na akimuuliza anamwambia nipo sawa. Je, itakuwaje? Nini ambacho kinaendelea? Kwa nini Vicky amebadilika ghafla? Ni nini hasa ambacho kimembadilisha binti huyu? Fuatilia sehemu inayofuata.